Hamjambo wanafunzi wa kidato cha kwanza, karibuni tena katika ukumbi wa Kiswahili. Leo tunaendelea na mada nyingine katika sarufi. Tumeweza kusoma vile vipashio vya lugha, na katika vipashio vya lugha tukaona kwamba tuna sauti, tuna silabi, tuna neno na kipashio kile cha nne ni sentensi. Sauti, silabi, neno na sentensi. Kwa hivyo kulingana na somo la leo tunajaribu kuzungumzia sentensi. Nini maana ya sentensi? Bila shaka wakati tunapounganisha zile silabi mbalimbali, sauti, silabi, neno na sentensi, neno kwa neno linaweza kuunda sentensi. Lakini sentensi yenyewe kuna sheria fulani inazingatiwa ndipo sentensi iweze kukamilika, kwa sababu kila mtu anaweza akatunga sentensi, lakini jambo muhimu katika sentensi ni mantiki. Naweza nikatunga sentensi, kwa mfano, niliruka kwenda Nairobi kutumia mbawa. Bila shaka ni sentensi ambayo imekamilika, lakini je, sentensi hii ina mantiki? Mantiki je, inakubalika katika jamii? Inaeleweka katika jamii? Utapata kwamba ni sentensi lakini ni kinyume na vile tunatarajia. Haiwezekani kwa mtu kuweza kuwa na mbawa kuruka hadi Nairobi. Labda ni malaika peke yake ndo wanafanya kazi hizo, lakini si binadamu. Kwa hivyo sentensi ni neno au fungu la maneno ambalo lina maana iliyokamilika kimantiki. Ina maana iliyokamilika kimantiki. Kwa sababu gani tunasema hivi? Ni neno au fungu la maneno. Tuna mfano hapa, ni neno moja, lakini neno hili limeweza kukamilika kimaana. Amewasili. Hakujahitajika vitu vingine kutokana na sentensi hii. Tukisema neno amewasili, hii ni sentensi imekamilika kwa sababu ina nafsi. Kuna yule ambaye anazungumziwa pale, nafsi ya tatu. Alafu tuna ule wakati timilifu umejitokeza pale, kuna nafsi, kuna wakati, alafu kuna kile kitendo chenyewe cha kuwasili. Ndio maana tunasema hilo neno limekamilika na linaweza kujisimamia pekee kama sentensi. Sentensi ya pili, mama anapika wali mekoni. Sasa hapa ndipo tunapata sentensi pia ni fungu la maneno, maneno mawili na kuendelea inaleta neno fungu, maneno mengi. Kwa hivyo maneno haya mama anapika wali mekoni yamejumuishwa pamoja na kuweza kuleta maana kamili. Na sentensi mara nyingi huwa ni lazima iweze kufuata mpangilio wa kisarufi kimantiki. Kuna ule usanifu ambao unaangaliwa wakati tunapoandika sentensi. Mama huyu anapika vizuri. Hii ni sentensi ambayo imefuata ule upatanisho wa kisarufi, yaani nomino imeanza pale ikafuatwa na kivumishi, kitenzi na kielezi. Lakini tunapobadilisha ule mpangilio wa maneno, basi utaona kwamba kulingana na sarufi tutasema tunaharibu, tunaboronga ama tunabananga ile sarufi, tunaharibu ule mpangilio wa maneno. Labda aseme vizuri, mama anapika huyu. Hii ni sentensi lakini haina ule mpangilio ama ule upatanisho wa kisarufi. Kwa hivyo hatuwezi kukubali sentensi hii, lakini tutakubali ile sentensi ya kwanza. Kwa hivyo hiyo ndiyo maana ya sentensi. Ni lazima kuwe na ule umantiki, ni lazima kuwe na ule mpangilio.
Mzuri wa upatanisho wa kisarufi. Na hizi sentensi ziko aina mbalimbali. Tunasema wakati tunazizungumzia, tuna aina za sentensi kuu ambazo ni tatu. Sentensi ya kwanza ni sentensi sahili. Sentensi sahili. Sentensi sahili, hii ni sentensi ambayo ni rahisi au nyepesi. Kutokana na neno sahili, neno la Kiarabu sahlan, ule urahisi, kitu kuwa rahisi. Na ule uwepesi wake ni kwamba inaweza ikawa ni neno moja peke yake, inaweza ikawa ni maneno mawili, kwamba kuna wazo moja ambalo linazungumziwa, kuna kitenzi kimoja ambacho kinazungumziwa, lakini tunasisitiza wazo kwa sababu kuna baadhi ya sentensi sahili huwa na vitenzi viwili, lakini kuna kimoja ndicho kinachotoa wazo kuu kutokana na sentensi hiyo. Kwa hivyo sentensi sahili inaweza kuwa na sifa kama hizo ambazo nilizozitaja hapo. Kwanza, huwa ni fupi katika mama anapika, huwa ni fupi. Bila shaka hizi sentensi mbili ni sahihi, ni fupi. Huwa na kitenzi kimoja pekee, si lazima, lakini mara nyingi aghalabu huwa na kitenzi kimoja. Ukiangalia hapa kuna kitenzi, na hii sentensi ni neno moja na pia ni kitenzi. Kwa hivyo inaweza ikaafiki sifa ama ikakubaliana na sifa kama hiyo. Tatu, huwasilisha dhana moja. Dhana moja ni ile maana inayokusudiwa pale ni moja. Wazo linalokusudiwa pale ni moja, kwamba amewasili na kwamba anapika, kitendo ambacho kinafanywa. Alafu kuna kwamba inaweza kuwa ya neno moja au zaidi, tumeeleza sehemu hiyo. Twende katika aina ya pili ya sentensi, ni sentensi ambatano. Ambatano, ambata, kule sehemu za Amu wanasema ambacha. Ambacha ni kuweza kujibana mahali fulani au kushikanisha vitu viwili, kuambata. Kuambata ni kuweza kujiegemeza na kitu kingine, kushikanisha vitu viwili. Kwa hivyo hapa tukisema sentensi ambatano ni sentensi mbili ambazo ni sahili zimeletwa pamoja. Sentensi sahili mbili zimeletwa pamoja, na kitu gani kimeweza kufanya ziambatishwe? Ni kiunganishi. Viunganishi mbalimbali vinatumiwa kuambatanisha sentensi sahili. Tuchukulie mfano, kaka analima